Useme kitu mtazamaji, kwa tunabadilishana mawazo hapa na wageni wangu Abraham Ochieng, Evelyn Madhai na Samuel Mwaura kuhusiana na swala zima la mswada wa fedha mwaka 2026. Kuna kipengee kwa kimezungumzwa, nataka tuelimishe wananchi. Tumesikia walivyozungumza kule Garissa, Samburu, utumizi wa pesa katika simu. Inasemaje hii bill ya 2026?
Kile ambacho tunaona katika hii bill ni kuna wakati ambao KRA imekuwa na kesi na wale ambao wanapeana ile platform ya kutuma hela kupitia M-Pesa, kutumia Airtel Money, kutumia kadi ambazo sisi hutumia kwenye maduka. So walishindwa hiyo kesi na wakapoteza hela nyingi sana. Kwa hivyo KRA inatumia kesi ambayo imeshindwa kujaribu kuleta hizo sheria katika mswada huu. Na hapo ndipo inaonekana ya kwamba wale ambao wana provide hiyo huduma ya kuhakikisha kwamba malipo ambayo unafanya yanakufikia wewe, yanakufikia mwenye biashara, mimi nikimtumia Ochieng pesa inamfikia, watatozwa ushuru katika hiyo huduma. Na wao wale ambao wana offer hiyo huduma lazima watapitisha huo ushuru kwa yule ambaye anatumia hizo huduma. Kwa hivyo haitakuwa ni kwamba ukituma shilingi 100, shilingi 10 haitafika. Shilingi zako 100 zitafika mahali ambapo unatuma, lakini ile huduma ya kutuma hizo shilingi 100 itaongezeka. Na hapo ndio changamoto iko.
Kwa hiyo ile pesa ambayo inatumika kusukuma pesa kwa mtu mwingine itaongezeka. Kama kwa shilingi 5 inaweza kuwa 7, inaweza kuwa kitu kama hicho.
Itaongezeka. Inaweza
Kwa hiyo bado utaigharamikia.
Bado utaigharamikia.
Naam, na ni baadhi ya mapendekezo ambayo labda wananchi wayazungumzie wapate ufafanuzi zaidi, kama ambavyo waziri alikuwa mwepesi wa kufafanua kuhusu masuala ya mitumba. Na hili pia ukiangalia maoni mengi ya wananchi wamesema hapo ndo tunafanya biashara zetu. Kipato chetu ni kidogo, hicho ndo licho nacho. Pia wakati unamtumia mtu fulani, pia mkisema mtakuwa mnaongeza kutukata, itakuwa ni mtihani. Nafikiri kwamba ni kilio cha haki kwa Wakenya ambao wanapaswa kusikizwa na serikali iangalie itafanya kitu gani. Na kuna swala ambalo lilifanyika wakati ule wa nyuma na ikafika mahali serikali baada ilifanya mabadiliko mpaka ikasema inataka kutoa ikabadilisha baraza la mawaziri kama makumbuka, ikasema kwamba itahakikisha kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo zinafanyika ndani ya maofisi ikawa kama mzao wakati huo kwamba zile chai za mumo kwa mumo, yale mashada ya maua ambayo yanapelekwa katika ofisini. Wakazungumza masuala mengine kwamba pia ataondolewa ili tuhakikishe kwamba serikali hakuna ubadhirifu wa pesa na pesa haitumiwi kiholela. Na serikali ikasema kwamba itakuwa iko macho sasa kuhakikisha kwamba pesa inatumika vilivyo hadi kuja sasa hivi. Ikiwa tumekaa hapa tumeona kwamba serikali imetoa mapendekezo ya bajeti na mambo mengine, kama nyinyi mnapokaa sasa hivi mnaweza sema kwamba yale ambayo yalikuwa yameahidiwa wakati ule yalifanyika? Tuachane sasa na masuala ya bajeti. Yale yaliyoahidiwa yalifanyika?
Ni sawa Rashid, kwa sasa ni vile kuna ile budget implementation, so unaongelelea, naona unaongea mambo ya implementation ya budget.
Ndio nasema wakati ule wa nyuma tukisema kwamba mnatukata na hatuoni pesa yetu inatumika vipi, palikuja na mapendekezo baadhi ya kwamba pia tutaweza kupunguza. Kama kumbuka, rais akawa mwepesi akasema tutaweza kupunguza na tuhakikishe pia kwamba kuna pesa ambayo inatumika kwa vitu ambavyo sio vya kimsingi katika afisi za serikali, pia tutahakikisha kwamba tunapiga stop ndio Wakenya pesa itumike vizuri.
Vizuri.
Na kwa nini nauliza hili swali ni kwamba je, tuna kila sababu ya kulaumu serikali wakati ama rais wakati kuna ubadhirifu, ama ni wa kulaumu asasi maalum za kiserikali? Kwa sababu nafikiri pia itatusaidia sana. Tuna point tu serikali kwamba rais, serikali yako kuna pesa inatumika vibaya, ama tuna fursa kama wananchi kusema wizara hii imetumia pesa kimakosa, wizara hii imetumia. Wapi tutapata maendeleo kama nchi? Kujumuisha kwa rais ama kwa wepesi wa pinpoint specific ministry na tukasema hapa kweli nyinyi mmepoteza pesa?
Ni kweli tunafaa tu, kwa sababu kila ministry iko na yule wa tunaita accounting officer.
Naam.
Na huyo ndiye anafaa kukua, wanasema the financing officer, I mean accounting officer ndiye anafaa kuchukua ile jukumu la kuhakikisha pesa inatumika vizuri, kwa sababu sio rais ambaye atakuja kutekeleza. Kuna watu ambao wamewekwa sehemu hizo ili waweze kuhakikisha pesa inatumika vizuri, lakini wale wasipofanya inavyofaa, unajua itahakikisha inaonyesha ya kwamba pia rais hajafanya kazi yake, kwa sababu either umeweka watu ambao hawajawajibika kikazi. Na jinsi ambavyo tunaweza kujua ya kwamba mambo haya hayatendeki ni kuangalia kuna zile reports ambazo Control of Budget huwa anachapisha kila quarter. Kuna zile reports na hizo ndio ambazo zinaweza kutuelezea. Kwa sasa sijaweza kuangalia ya mwaka huu wa 2025 2026, lakini tukiweza kupata ripoti hizo ambazo zinachapishwa kila quarter ndio inaweza kutuonyesha ya kwamba pesa ilitumika hivi na hivi, na hiyo pia inasaidia kwa wananchi ili waweze kuona ya kwamba kuna kama ni wizara wa afya tunaona kuna ile walikuwa wamesema watafanya hivi na hawajafanya.
Kwa nini nikauliza swali kwa Abraham? Kwa sababu tuna tamaduni ya kulalamika wakati tunazungumzia mswada wa fedha na makadirio ya bajeti.
Yeah.
Ndio.
Inapokuwa imepitwa imekuwa sheria, hatufuatilii tena.
Ni kweli.
Ni kweli. Alafu ningependa kuongezea pia tunafai kuheshimu hiyo ofisi ya Auditor General. Nimeona mara mingi akitoa ripoti yake na anasema hii haikuenda vizuri, pesa ikutumika vizuri hapa. Politicians wengi wanamuattack, wanamkashifu. Lakini hiyo ofisi yake ni muhimu sana, especially since the whole budget process kukamilika inachukuanga 2.5 years. So unaona inaweza kuwa ngumu sana kudhibitisha vile fedha ya umma imetumika kama tujapata hiyo Auditor General report. Hata kama implementation report za Controller of Budget zinasaidia because zinatolewa kwa in a quarterly basis. Yeah? So tunaweza kujua pesa so far imetumika aje on the county and national level, lakini audit reports yenyewe ndio inathibitisha na inatoa audit queries vile county ama national government imeperform in terms of implementation na kutumia pesa either vizuri ama vibaya. So ni vizuri sana pia kumpa pongezi Auditor General wetu kwa ile kazi amefanya, because kweli si kazi ya rahisi. Anapingwa sana politically.
Naam, Samuel, kauli yako ya mwisho kumalizia?
Kauli yangu ni kwamba sidhani kuna chochote ambacho kilibadilika. Utakumbuka kwamba wakati rais alisimama ilikuwa kutuliza hasira za Wakenya. Jambo la kwanza alisema ni kwamba atapunguza wale advisors wake, na ilibidi hatua ya kotini ichukuliwe ndipo atolewe ofisini. Na jambo ambalo linafanya serikali kuwa na matumizi ya bei ya juu, ukiangalia hata bajeti utakuta kwamba ile tunaita recurrent expenses bajeti yake ni trilioni 1.3. Pesa ambazo zinaenda kwa mishahara, pesa ambazo zinaenda kwa matumizi ya ofisi, na ni bajeti ya juu sana. Kwa hivyo kumaanisha kwamba bado wanapewa service ama goods katika bei ya juu, kwa maana yule ambaye ana supply serikali anajua nitalipwa baada ya mwaka moja. Kwa hivyo hata ni kitu, I mean, nikipeana kitu ya karibu 300 na ni charge serikali 500, pesa zangu zitakuja baada ya mwaka. Wanaangalia ile tunaita kwa kimombo value for money.
No, kwa hiyo unasema ilikuwa ni ku control.
Kutuliza tu wananchi.
Semi kitu, lakini wananchi wana kila sababu kuhakikisha kwamba wanafuatilia utendakazi wa serikali ili kuhakikisha kwamba wanakosoa na kupata huduma nzuri masaa 24.
Yeah.
Abraham Ochieng, meneja wa programu Budget Hub, asante sana kwa muda wako na tutazidi kualika, maanake ndio mwanzo wa safari hiyo imeanza. Evelyn Madhai ambaye ni mwanzilishi mwenza na afisa mkuu wa operesheni BTG, asante sana kwa muda wako Dangu, na Samuel Mwaura mwanachama PFT na pia vile vile ndani ya mwamvuli wa ICPAK amekuja kutueleza mengi, na pia asante sana kwa muda wako na tutazidi kualika mara kwa mara je tuzungumze.
Asante sana.
Mtazamaji, nafikiri hii ngoma ndio mwanzo imeanza, kwa hiyo una kila sababu kutoa maoni yako. Sisi ni kushinikiza tu serikali kuhakikisha kwamba inaweka masikio kwa wananchi wanapotoa maoni yao kuhusiana na masuala ya mswada wa fedha wa mwaka 2026, na maoni yao tafadhali yafanyiwe kazi, na kama hayajafanyiwa kazi waelezwe ni kwa nini hayajafanyiwa kazi. Hakuna kitu kizuri kama mtu kurekebishwa ama elezwe na ataelewa, lakini kimya bila maoni yake kufanyiwa kazi anaona kama pengine hathaminiki na amedharaulika. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema mwana.